Nakwambia wewe tulia.
Aha.
Sasa kwanza wewe una mamlaka gani ya kuzungumza na mke wangu kwa sauti hiyo wakati unajua kabisa huyu ni mke wa mtu?
Kilangaso unanitukana. Eh bwana, sije kutokana na mtu yoyote. Unanitukana mimi.
Nini tatizo?
Eh bwana, kuna matatizo yametokea makubwa.
Ehe.
Mpaka na staajabu bwana Kirangaso mdogo wako ana mbuzi wake. Eh bwana, huyo mbuzi nimekwenda katika shamba langu pale amekula heka 3.
Usitafute utajiri kupitia sisi, nakwambiaje? Tusizoeana na siku ukija kuja kwenye anga zangu wewe, mimi nakwambia nitakumaliza.
Mpe kitu.
Unamfundisha samaki kuogelea.
Kubwa kuliko. Yaani mbuzi ale shamba la eka 3, huyo mbuzi sheta kidunundu, mbuzi wa design gani? Mbuzi from Congo.
Nimeshangaa hivyo hivyo.
Sasa mimi nakwambiaje, kama kaka yako mkubwa, yule mbuzi simtaki hapa. Hivi ninavyokuambia kesi tayari inaenda kusoma mahakamani na inaenda kupambana mimi pamoja na bwana Mkojani.
Mimi ndo Mkojani, unanitukana.
Mkojani usinichanganye bwana. Si sababu zako wewe, bifu zako za mbuzi ukaniletea mimi.
Mkojani usifike huko. Huyo unaongea naye pia hapo umjui. Usijifanye unaongea sana kama mimi unavyotakaga kunimudu. Hilo ni dame malasta.
Wewe mwanangu, mimi nitakufanyia balaa kijiji kizima, utakuja kuniona mimi mbaya, unajua?
Hapa pamekuja mpaka ngamia. Kuna watu wamefuga mifugo yao, ng'ombe, farasi. Alikuja ngamia siku hadi tukawa tunampanda juu, tunapiga picha, tunakaa hivi. Lakini hakuja kutokea matatizo aliyoyaleta mbuzi wa Kirangaso.
Wewe ndio umemloga. Mke wako mwenyewe kaja pale amethibitisha, ameniambia mimi na mimi wao wote nimewambia kwamba mke wako ndo amesema wewe ndo umemloga mdogo wetu sisi.
Mdogo wangu kaa ndani, wewe unachukulia poa, una relax, si ndio? Oya, mimi namteka huyu brother, alafu utakuja mwenyewe utakuja kuongea.
Hapana, usitaki kufanya ubishi muda huu tena ndugu yangu, sio kubishana, ni muda wa kuangalia tunamhudumia vipi yule kijana.
Mkojani, tulia.
Eh?
Tulia Mkojani, una haraka gani?
Wewe unajua mimi vizuri.
Ngoma nagwa.